Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, si ndio? Si ndio? Tukasoma pale anasema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Lakini pia tulisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Na huwezi kusema tengeneza kama pametengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza mahali ambako hapajatengenezwa na tunatengeneza mahali ambako pameharibika. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kutengeneza, manake kama uhusiano huo uliharibika, uhakikishe unautengeneza, unarudi mahala pake. Lakini kama uhusiano haupo kabisa, haukuwepo kabisa, manake unaanza kutengeneza upya tena ili kuhakikisha unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, ili aweze kukukuza. Unapozungumza kukuzwa, manake ni kuongezeka, ni kufanikiwa, ni kustawi, ni kwenda viwango vingine, ni kuona baraka za Bwana, ni kuona Mungu anapigana na maadui zako, ni kuona Mungu anapigana na watesi wako. Sasa ili vitu hivyo uvione, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, uwe na ushirika mzuri na Mungu aliye hai. Ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 ukianzia ule mstari wa 8, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona ujumbe huu unatuhitaji tusogee karibu na Mungu. Na ili yeye awe karibu nasi, lazima sisi tumkaribie kwanza. Lazima sisi twende kwanza. Ndio maana tunasema tengeneza mahusiano. Maanake wewe ndio unatakiwa uamue sasa kurudi kwa Bwana. Haijalishi uhusiano ulikuwepo au haukuwepo. Maanake urudi mbele za Bwana, utengeneze kuhakikisha unakaa sawa sawa na yeye awe pamoja na wewe. Na ukisoma vizuri mistari hii utaona anajaribu kuzungumza kwa habari ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jitakase, osha mikono yako, nenda kwa kuomboleza, ujidhiri mbele za Bwana, naye atakukuza. Kwa hiyo anatutaka sisi turudi, manake mimi na wewe turudi, tumkaribie, kwa sababu tukishaenda na yeye atakuja, na yeye atatukaribia, na akishatukaribia neema inakuja katika jina la Yesu. Sema amen. Na nilisema msipokuwa na mahusiano mazuri hamwezi kushirikiana. Msipokuwa na mahusiano mazuri hamwezi kubadilishana mawazo. Unapotaka kutengeneza mahusiano yako na Mungu, lazima ukubali kurudi. Anaposema kwenye hichi kitabu cha Yakobo, mkaribieni naye atawakaribia, manake anatupa taarifa ya kwamba sisi tunatakiwa kugeuka turudi kwa Bwana. Tunaporudi na yeye atatukaribia. Sasa tusipokubali, manake hawezi kuja katikati yetu. Halo? Halo? Mkaribieni naye atawakaribia. Kwa hiyo lazima ukubali kutoka ndani, uamue sasa kwamba Nimeamua kwenda kwa Bwana kurudisha uhusiano uliokuwa umeharibika. Asubuhi nilisema shetani hapendi kuona Mkristo ana mahusiano mazuri na Mungu, na ndio maana anapambana usiku na mchana kuhakikisha anavuruga uhusiano wa mwanadamu na Mungu aliye hai. Alipoona wamekaa kwenye bustani ya Eden, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa furaha, wana ushirika mzuri na Mungu, yeye anawatembelea, wanaongea, wanazungumza mambo kadha wa kadha, wanabadilishana mawazo. Alikuwa anatafuta namna ya kuhakikisha anavuruga ile hali. Kwa nini? Hapendi kuona mwanadamu ana furaha, hapendi kuona mwanadamu ana amani, hapendi kuona mtu huyu anawasiliana na Mungu ipasavyo. Kwa hiyo akatafuta namna ya kuhakikisha anavuruga yale mahusiano, anayabadilisha, yanakuwa tofauti. Manake unatokea utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Alijua kabisa nikishaharibu uhusiano tu basi. Halo? Shetani akawa amefanikiwa. Na hapo ndipo taabu ikaanza kutokea, matatizo yakaanza kutokea, shida zikaanza kumwandama mwanadamu. Vile alivyokuwa anavitegemea vikaanza kuja kwa kuhangaika, vikaanza kuja kwa taabu, vikaanza kuja kwa mateso, vitu ambavyo hakuwahi kuviona akaanza kuviona, taabu ambazo hakuwahi kuziona akaanza kuziona kwenye maisha. Kwa nini? Mahusiano yameharibika, mahusiano yamevurugika. Na ndio maana uhusiano ukishaharibika, kuutengeneza inahitajika gharama. Halo? Halo? Mungu kutupenda sisi, alitupenda tangu zamani, na yeye anatuwazia mawazo ya amani. Lakini tunapovuruga mahusiano yetu na Mungu, vitu vingi vinaharibika na kuyatengeneza ni kazi. Ndio maana hata yeye alipoamua kutaka kurudisha ule uhusiano, ilibidi aingie gharama. Ndio maana anasema akamtoa mwanaye wa pekee. Sasa alipomtoa Kristo, anazungumza neno. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Hello? Anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee. Sasa ili apate uzima lazima amwamini. Ndio maana tunasema ili urudishe mahusiano yako na Mungu lazima ukubali. Amen. Kurudi kwake. Ukigoma kurudi, ukigoma kumkaribia, maanake uhusiano utaendelea kuwa mbaya, na uhusiano ukiwa mbaya, yeye hawezi kukukuza. Maanake vile unavyovitarajia huwezi kuvipata. Ndio maana tuliposoma kwenye kile kitabu cha Waebrania anasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Halo? Ukubali kutoka ndani. Haijalishi umekorofisha katika mambo gani, haijalishi umemhuzunisha katika eneo gani, haijalishi umeishi katika dhambi kwa muda gani, haijalishi njia zako zimekuwa kinyume na yeye kwa kiwango gani. Anachotaka anasema nikaribie nami nitakukaribia. Anasema njoo kwa ujasiri mbele zangu. Utakapokuja kwa ujasiri utapata rehema, na si rehema tu, anasema na tutapewa neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tunapotamani atukuze, tunapotamani atuongeze, tunapotamani azidishe mitaji yetu, azidishe familia zetu, azidishe biashara zetu, ili tupate, lazima neema ije katikati yetu. Sasa ile neema haiji kama hujakubali kurudi kwake. Halo? Tusome kwenye ile kitabu cha Isaya. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Kuna vitu vingi tunavihangaikia, kuna vitu vingi tunavitamani. Nilisema asubuhi, kuna vitu Mungu alishaweka ni kama kanuni. Halo? Halo? Unapokuwa mtoto mdogo, kila unachokihitaji unapewa na unatafutiwa, utafuti wewe. Si ndio? Si ndio? Ukitaka kalamu baba ananunua. Ukitaka madaftari baba anafanya nini? Ananunua. Kila kitu atakupa. Lakini kuna umri ukifika ukaanza kuitwa mtu mzima, kuna vitu utapewa. Halo? Kuna vitu hautafanya nini? Utapewa. Kwa hiyo itabidi uingie kwenye zile kanuni za maisha kwamba ili upate fedha lazima ufanye kazi, lazima uwe na biashara, uweze kukidhi mahitaji yako lazima uwajibike. Kwa hiyo itakulazimu kuwajibika. Kwa hiyo lazima urudi kwenye kanuni ya maisha. Halo? Ndivyo ilivyo kwenye Biblia na ndivyo alivyo Mkristo.
Unapokuwa mtoto mdogo, Mungu anakuchukulia kama mtoto mdogo, lakini kadi unavyokuwa na kumjua Mungu, anahitaji uishi kwenye kanuni. Na ndio maana alichokisema unatakiwa ukubali tu. Kuna vingine huhitaji hata maelezo mengi, huhitaji kuwa na sababu nyingi. Kama amesema, we libebe hivyo hivyo. Amen. Amen. Ndio maana anasema lazima ukubali kurudi. Kukubali si jambo jepesi. Anasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 18 na wa 19. Anasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Halo? Kwenye Yakobo anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu, osheni moyo wenu, enyi wenye takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Osha moyo wako wewe mwenye nia mbili. Manake anazungumza kwa habari ya toba. Sasa na hapa unaona kwenye Isaya anasema njoo tusemezane, tuzungumze, hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu sana. Karibia kiti cha neema kwa ujasiri, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia watu wanasema nini. Unapogundua kwamba uhusiano wangu na Mungu umeharibika, kuna vitu havijakaa sawa sawa, rudi kwa ujasiri mbele za Bwana, na Mungu yuko tayari, ameshasema njoo. Manake ukishakuja, ukikubali kwenda kwake, lazima rehema iwe juu yako. Na rehema inapokuwepo juu yako, anasema utakula mema ya nani? Ya nchi. Atakupa neema itakayokusaidia. Sasa shida tulionayo kama kanisa au shida tulionayo kama watoto wa Mungu, huwa hatukubali. Hatuko tayari. Halo? Hata tunapogundua kwamba uhusiano hauko vizuri, mambo hayajakaa sawa sawa, Mungu anakuita, anakutaka kila itwapo leo, mwanangu njoo, kuna sehemu umekorofisha, kuna vitu havijakaa sawa sawa, umeiacha kanuni hii, umegeuka hapa, iko hivi na vile, njoo basi tuzungumze. Watu hawataki. Halo? Na neno la Mungu lilivyo, Biblia inasema ni taa inamulika, si ndio? Si ndio jamani? Si ndio wapendwa? Neno si ni taa. Kazi ya taa ni kufanya nini? Kumulika palipo na giza ili tuone vilivyofichwa gizani. Kwa neno linapokuja, uzuri wa neno la Mungu linapokuja linamulika maisha ya mtu. Linapomulika maisha ya mtu, manake linajua maisha yake A to Z. Yawezekana mhubiri hajui, lakini anapoongea unaona kabisa huyu ananisema au aliniona jana. Halo. Ukisoma kwenye nafikiri hiyo Waebrania anasema neno la Mungu li kali kuliko upanga uwao au ukatao kuwili, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa neno linaona, neno linajua. Kwa kuwa linajua, Mungu anapomtaka mtu, Mungu anapomhitaji mtu kwamba huyu ninataka nifike naye mbali, huyu nina agano naye kubwa, yako mambo makubwa yanatakiwa yatendeke kwenye maisha yake, ziko baraka nyingi kwenye maisha yake, lakini kuna vitu anafanya havinifurahishi, na hivyo vimeondoa ushirika kati yangu na yeye. Anachokifanya, analiachilia lile neno. Lile neno linapokuja linagusa maisha yako. Anachokihitaji kwako ni wewe kukubali kwamba Bwana, nimesikia, narudi kwako. Halo? Lakini mioyo yetu ni migumu, haitaki kukubali. Na kwa sababu hatutaki kukubali, manake ndio maana hatuoni vitu vingine vikitokea, hatuoni vitu vikitendeka, hatuoni Mungu akitukuza. Kwa nini? Kwa sababu ushirika umeharibika na sisi hatuko tayari kurudisha ule ushirika. Na vitu vinavyotukwamisha mpendwa, ni hivi tunavyoona vya kawaida, ni hivi ambavyo tumevizoelea, tunaona ni vitu vya kawaida kabisa, yani huoni shida. Hoja kuna watu hata kusema uongo akisema wala hashtuki. Halo? Yani anapanga, akishaupanga, ameupanga, ameupanga, baadaye anasema ah, bwana, lakini acha tu bwana. Unafikiri ningefanyeje sasa? Halo? Halo? Anafika sasa Mungu anasema Jitakaseni, jiosheni. Anaanza kutafuta dhambi. Sijazini, sijaiba, sijagombana na jirani yangu, kwa hiyo anatulia. Lakini kumbe alishasema uongo. Alisema nini? Uongo. Alidanganya. Na kuna vitu tu Mungu amesema naye hajataka kusikia. Sasa unaposoma hii mistari, anasema ule mstari wa 19 katika Isaya, anasema kama mkikubali. Kwa hiyo ili uhusiano wako urudi, unapotaka kutengeneza uhusiano wako na Mungu ukae sawa sawa, jambo la kwanza lazima moyo wako uwe tayari kukubali kurudi kwa Bwana. Uwe tayari kukubali kile ambacho Mungu anatamka, kile ambacho Bwana anasema na wewe, ya kwamba mwanangu njoo, mwanangu njoo, njoo kwa ujasiri. Tena anakuambia kabisa, iwe na ujasiri, usiogope watu, usiangalie watu watasema nini, wataongea nini. Hapa unachotafuta, unatafuta mahusiano yangu na wewe. Kwa hiyo njoo kwa ujasiri. Unapokaribia kwa ujasiri, kile kiti cha rehema kinaachilia rehema juu yako katika jina la Yesu. Na kikisha achilia rehema juu yako, anasema ninakupa na neema itakayokusaidia wakati wa mahitaji. Wakristo wengi tumekwama ni kwa sababu hatujakubali kutoka ndani. Na ndio maana swala la toba, swala la kurudi mbele za Bwana kwa toba, haijalishi umetenda dhambi au hujatenda dhambi, Biblia inasema aliye mtakatifu na azidi kujitakasa kila itwapo leo. Halo? Azidi kujitakasa. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Mtu aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Manake ni kitendo cha kwenda mbele za Bwana. Haijalishi, mwambie Mungu, naomba utakaso wako, nioshe Bwana, mimi ni mwanadamu tu. Kuna muda nilikasirika nikakaa na uchungu siku tatu. Ila ole asababisha. Ole ni kwa yule anayekuletea makwazo, sio kwako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuilinda nafsi yako. Ndio maana Isaya anawaambia watu wa mji ule wakati ule, anasema njooni, Bwana anasema njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 anasema kama mkikataa upanga utakuwa juu yenu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo anachohitaji ni wewe kukubali. Maanake unapokubali unampa ruhusa. Kwa nini? Moyo wako unakuwa umepondeka, ndani ya moyo wako kunakuwa na unyenyekevu. Amen. Amen. Sema amina kubwa. Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa tunaporejesha mahusiano, tunapoanza kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, unapotamani awe rafiki yako, awe karibu yako, atembee pamoja na wewe, aishi pamoja na wewe, awe na wewe katika kila hatua, lazima ukubali kurudi kwake. Ukubali yeye awe namba moja, ukubali yeye akutangulie, ukubali kugeuka. Ukishakubali ndani ya moyo wako, neema ya Mungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Shida ya mioyo ya watu wengi, hatujakubali. Mungu anatuwazia yaliyo mema, Mungu anatutamani, Mungu anatamani akae katikati yetu. Anasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ndio maana Mungu anapompenda mtu, anapoona amekorofisha na anajaribu kusema naye kwa lugha ya upole na lugha laini, na mtu yule haelewi wala hataki kukubali, hataki kugeuka, anachokifanya huwa anaanza kuachilia tu adhabu kidogo kidogo, ili tu labda akili yako itagundua. Ndio maana nimesema mfano huu kwamba kuna wengine hapa ukishakorofisha tu na vitu havikai sawa sawa. Kwa Mungu anapoachilia yale hakutesi, anachotaka anasema kila mmoja aifikirie toba. Kwa hiyo lazima tukubali. Unapokosa kubali tu umekosa, usilete ujuaji mbele za Bwana, usilete kwamba wewe ndio unaelewa sana ukajitetea vya kujitetea. Isaya anasema njoni, anasema Bwana, kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Manake lazima ukubali kwanza ndani ya moyo wako, ni kweli Bwana nimekukosea, kuna mengine nakukosea pasipo kujua. Unapoenda namna hiyo, neema inakuja juu yako. Neema ikishateremka inakutetea. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Jambo la kwanza litakalotusaidia kuyarekebisha na kuyafanya yawepo, lazima tukubali kurudi kwake. Tunapoamua kurudi kwake, na yeye ameshatuambia kwamba na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Maanake usiangalie wanadamu wanasema nini, usiangalie wanadamu wanaongea nini. Ndio maana Sauli aliyekuwa muuaji, aliyekuwa anaangamiza watu, wakati Yesu amemtokea amempiga na ule upofu, hakuogopa tena, alienda kwa ujasiri, akamwambia tutaelekezwa ya kupasayo kutenda. Wakati fulani amepelekwa kwa kinya Petro, Petro akasema huyu ndiye aliyekuwa anaua, huyu si ndiye alikuwa anaangamiza, inakuwaje? Akaambiwa sasa hivi neema imeshuka ndani mwake, roho ya toba iko ndani mwake. Akageuka na neema ikawa juu yake, akawa mtumishi mkubwa. Na Biblia inasema Mungu akishafuta amefuta. Wanadamu tu ndio huwa tunabakiaga huyu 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 huyu, lakini yeye anasema kama ilivyo mashariki na magharibi visivyoweza kukutana, ndivyo mimi nikishafuta makosa yako sikumbuki. Na ndio maana kuna watu sasa hivi wanateswa, wanashindwa kukubali kwa sababu tu ya ile hali ya kutokukubali kwamba wamesamehewa, bado wanajihukumu ndani. Halo? Halo? Rudi kwa Bwana. Unaporudi yeye ni mwaminifu. Unapoamua kukubali, maanake ndani ya nafsi yako hakikisha kwamba uko tayari kugeuka. Na hichi kipindi ni kipindi cha matengenezo, maanake tunapoamua uwe na uhakika mpaka kitakapoisha neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Na kuna vitu utaanza kuona vinatokea ndani mwako. Yamkini roho ya maombi ilikuwa imepotea, yamkini kiu ya kumtafuta Mungu ilikuwa imeondoka ndani mwako, ile bidii uliyokuwa nayo haikuwepo tena, umekuwa ni mtu wa kujihukumu, umekuwa ni mtu wa kujikatia tamaa. Unaporudi kwa toba, anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Manake anapoachilia anakupa na amani ndani ya moyo, vilivyokuwa vimekufa vyote anaanza kuvifufua tena katika jina la Yesu aliye hai. Unapewa nguvu mpya tena, unapewa uwezo mpya tena. Ndio maana kubali, usiogope watu. Unapokubali maanake hutakiwi kuwa na sababu. Ndio maana anasema ninapendezwa na watu ambao wanalisikia neno langu na kutetemeka, watetemekapo wasikiapo neno langu. Maanake lile neno linapokuja mtu anashtuka, anasema kwa nini Bwana ameleta haya? Kwa nini Mungu amezungumza haya? Leo hii hofu ndani ya mioyo ya watu juu ya Mungu haipo. Neno likihubiriwa wanaona ni la kawaida, na tena likija ujumbe wa matengenezo wanaona kabisa ni vitu vya kawaida, na mwingine anasema amekosa ujumbe huu, amekosa ujumbe. Sasa tutubu, tumefanya dhambi gani? Tutubu, tumefanya dhambi gani? Kutokutii sauti ya Mungu ni kosa. Kutotimiza wajibu ambao Mungu anataka uitimize ni kosa. Mungu anasema na wewe hujataka kutii, kosa. Ndio maana akatoa akasema jitakaseni. Anayezani yeye ni mtakatifu amesimama, aangalie, aendelee kujitakasa, aendelee kujiosha, ili mwana wa Adamu anapokuja asikute dosari, hakubebe uende naye mbinguni. Haya ni majira ya matengenezo. Manake tunatamani kumuona Mungu kwa viwango vingine, tunatamani kuona Mungu anatukuza, tunatamani kuona Bwana anafanya yaliyo makuu, tunatamani kuona Bwana anatembea kwenye maisha yetu. Lazima tukubali kurudi kwake, tumwambie Bwana tumekuja, umesema tuje tusemezane na wewe, mioyo yetu iko tayari Bwana, manake tuna imani na wewe, tumeamini Bwana. Ulisema umemtoa mwanao, kila atakayemwamini atapata uzima. Nasi tumeamini, tumekubali leo ya kwamba sisi ni wanadamu tu, tunaomba neema yako. Mungu anashuka anatutetea katika jina la Yesu aliye hai. Watu watashangaa unaanza kukua kiroho. Watu watashangaa mabadiliko yanaanza kutokea kwako. Hata wale maadui waliokuwa wameinuka wakaonekana wana nguvu kuliko wewe, wakaonekana wana uwezo kuliko, kupitia ile toba, neema itafunuliwa katika jina la Yesu. Neema itafunuliwa. Usiogope, kubali. Kutokubali kuna madhara makubwa. Na ndio maana asubuhi niliwaambia nikasema neno la Mungu kuna mahali limezungumza vitu fulani. Wewe kubali. Amen. Limesema lete zaka kamili, kubali, toa zaka kamili. Limesema usiache kukusanyika katikati ya watakatifu kama ilivyo desturi ya watakatifu, mkusanyike pamoja. Kubali, nenda nyumbani mwa Mungu. Halo? Imekupasa kuomba bila kukoma wala kukata tamaa. Njoo huzuria maombi, limesema hivyo. Ikiwa Yesu mwenyewe aliomba bila kuchoka, sisi ni akina nani? Na alijua kabisa mwili ni tatizo, mwili ni changamoto, Mwili hauendi mbinguni mpendwa, na kwa sababu hiyo hautaki kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana anaainisha katika Wagalatia matunda ya Roho na matunda ya mwili. Kwa nini? Mwili hauendi mbinguni. Ukishakufa unaoza. Ulishaambiwa wenyewe ni mavumbi, utarudi mavumbini. Ndio maana ukishafukiwa pale watakuta mifupa, mwili haupo, zile nyama hazipo. Halo? Na roho yako imeenda mahali inapotakiwa kuwa. Kwa mwili hautaki, na kwa sababu hiyo unashindana na roho, hautaki kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana utakuwa tayari kudanganya ili upate unachokihitaji. Utakuwa tayari kufanya lolote lilo kinyume ili tu upate unachokihitaji. Mwili uko tayari kutenda uovu wowote ili utimize matakwa yake. Mwili. Kwa nini? Wenyewe unajua hauendi mbinguni. Kwa hiyo haushughuliki na mambo ya Mungu. Sasa nini kifanyike? Maanake wewe ndio unautisha, unauambia hapana. Tutafanya cha Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Tutafanya cha Bwana. Limetokea dili ambalo unaona kabisa nikipiga hili dili maisha yangu yatakuwa vizuri. Mwambie mimi naishi kwa haki ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Baraka zangu zipo tu katika jina la Yesu. Sema amen. Uaminifu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviona vidogo, lazima ifike hatua tukubali tu kwamba Mungu, hapa mimi nina udhaifu, hapa Mungu ninafeli, hapa nimeshindwa Baba, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako. Amesema kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Manake unapoenda kwa ujasiri, uwe wazi, moyo wako uwe wazi mbele za Bwana. Mwambie kwenye eneo hili Baba ninafeli, kwenye eneo hili Mungu ninashindwa, peke yangu siwezi. Ukishuka leo unaweza ukaniacha. Hata Paulo alikuwa na tatizo, alikuwa analia mbele za Bwana, anambia nisaidie Bwana kwenye udhaifu wangu, nisaidie hapa nimeshindwa. Na ule uwazi wake mbele za Bwana ulimfanya apewe neema. Bwana akamwambia neema yangu inakutosha.